Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mume wa Mariam Mwakabungu aliyekuwa akijitolea kukumbatia watoto njiti waliotupwa na kutelekezwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, Christopher Nyoni, amewataka wanaume kuwaunga mkono wake zao na kuwaendeleza wazifikie ndoto zao. Amesema mafanikio ya mkewe yametokana na hali ya wanandoa hao kusikilizana na kuamini upendo ni kwa watu wote. Christopher ameyasema hayo leo Julai 21 wakati alipozungumza na Mwananchi Digital kwa njia ya simu akiwa mji mdogo wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe alikokwenda kwa shughuli zake za kibiashara. Alipoulizwa kuhusu mapokeo yake mke alipomuomba kwa mara ya kwanza kwenda kusaidia watoto njiti hao, amesema kwa upande wake alikuwa akiona ni jambo la kawaida licha ya kwamba aliachiwa majukumu ya familia. Christopher amesema licha ya majukumu hayo yote haikumkatisha tamaa, japo jamii haikuelewa sababu ya mkewe kutokuwepo nyumbani.
Tunaomba utuambie kuhusu Mariamu kwa mara ya kwanza ambapo alikuambia kwamba mke wako alikuambia kwamba anaenda kusaidia watoto njiti. Kwa upande wako wewe ulilichukuliaje kama mume?
Mimi sikuona ajabu kwa sababu mke wangu anapenda kusaidia sana watoto, anapenda sana watoto.
Mhm.
Kwa hiyo alivyoniambia vile jinsi ambavyo wapo, mume wangu nataka niende nikawasaidie, nikamwambia sawa, nikampa ruhusa mimi aende.
Mm. Okay. Labda kwa wakati huo ilikuwaje? Kwa sababu tayari mlikuwa mna watoto wawili kama alivyoeleza, na kwa upande mwingine wewe ulikuwa labda unabaki nao, wakati mwingine kama hauna majukumu yako ya kawaida ambayo unaendelea nayo. Hiyo hali kwako wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Nilikuwa naona kawaida kwa sababu watoto wakirudi shule, kuna dada yangu wakirudi shule nachukua napeleka kwa sita. Kwa hiyo walikuwa wanashinda kwa sita huko, na mimi naendelea na majukumu mengine, kwa sababu mke wangu alikuwa anakaa wiki mbili Amana arudi.
Mm. Aha. Aha. Aha, sawa sawa. Labda ungetuambia pia vile vile jamii ilikuwa inatazamaje hilo swala, labda anapokwenda huko kwa muda mrefu na wewe unabaki mwenyewe, au kama kuna watu wa karibu ambao mnakuwa nao huko nyumbani.
Jamii ilikuwa inaona kawaida tu, kwa sababu sio ile tukutegemea kwamba watazungumzia kitu chochote kile. Walikuwa wananiona mimi tu natengeneza tu watoto vizuri, nawapeleka shuleni, umeona.
Mm, mm.
Wakawa wanajiuliza mbona mke hayupo, umeona, ila hawezi kuniambia wiki mbili, ila kawaida tu.
Aha. Ah,
Nikawa tunaona kawaida, kwa sababu alikuwa anaenda kuwasaidia watoto. Wale watoto hatujui baadaye watakuwa ni nani.
okay. Mm, mm. Sawa sawa. Na labda ndugu zako walikusapoti katika hili na labda walilichukuliaje awali mwanzoni?
Ndugu zangu walisema safi, kwa sababu ni kama amejitolea tu kwenda kuwasaidia safi.
Mm.
Kama dada yangu alisema safi, wote tu.
Mm. Aha, sawa. Mpaka sasa labda una neno gani la kusema kwa watu wengine au kwa wanaume wengine hasa katika linapokuja suala la kumsapoti mke?
Mimi ninachowaambia inabidi wawe na moyo, kwa sababu huwezi jua
Mm.
kuwasaidia watu ni safi sana, kwa sababu kuna mambo mengine ya kufanya. Yaani kwanza tumeomba tusaidiane, tupendane. Kwa hiyo mwanamke anapokuja kutoa shida zake inabidi asikilizwe.
Mhm. Okay, sawa. Amepewa ajira na serikali na kuna mambo ambayo wamemshauri kwamba anatakiwa ajiendeleze ili aweze kupata ajira rasmi na labda afike mbali zaidi. Kwa upande wako wewe utamsapoti kwa kiasi gani? Uko tayari kumsapoti katika suala la yeye kujiendeleza kielimu?
Niko tayari kwa sababu na mimi mwenyewe nimefurahi sana, kwa sababu hatukutegemea kwamba tutasaidiwa hivi kwa uchumi wa sasa hivi.
Mm. Aha.
Tumefurahi sana kiukweli. Mimi nitamsupport mke wangu,
Mm.
atajiendeleza na masomo hadi atafikia lengo lake.
Labda tungetaka watu Watanzania wengi wanatamani kufahamu kwa upande wako wewe, labda wewe ni nani, unafanya shughuli gani?
Mimi ni Christopher, nafanya kazi za kawaida tu za machinga, nasafiri mikoa mingi, nimejihusisha na biashara zangu tu kawaida.
Mm. Mhm. Okay.
Ndio maana nasafiri, yani nimeenda sehemu nyingi.
Labda kuna kitu kingine ambacho Mariamu alikuwa amenigusia kidogo, aliniambia mume wangu amesoma, amehitimu, lakini masuala ya ajira na nini na nini, labda katika hilo wewe, labda tungekusikia wewe mwenyewe unasemaje?
Ndio. Mimi ajira hapana, nimeamua kujiajiri mwenyewe.
Aha, okay, sawa sawa. Okay, umeniambia unazunguka mikoa mbalimbali na nini, kama hivi tumeamua kukupigia simu tu kwa sababu tumeshindwa kukupata huko kwenye shughuli zako za kikazi. Labda unatembelea mikoa ipi na ipi zaidi?
Ndio. Sana sana Tunduma, Nachingwea, Mbeya, Songea,
Yeah, okay. Aha.
Lindi.
Okay, basi tunashukuru sana Christopher.
Asante sana.
Haya, asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.